Salama, wakuu wa idara, watumishi kutoka taasisi mbalimbali, wananchi wote ambao tumejumuika siku hii ya leo kuadhimisha katika kilele cha siku ya mashujaa. Kwanza nipende kuwapongeza sana kwa jinsi ambavyo mmejitokeza kwa wingi na tumekuwa na mwitikio wa pamoja kuwaenzi mashujaa wetu. Hongereni sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzalendo huu na mshikamano huu, na ndio huo ambao uliweza kufanya tukapata ushindi. Maana ukiangalia unaona jinsi yale mashujaa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza hayati Julius Kambarage Nyerere, jinsi walivyokuwa na uzalendo na mshikamano ambao mpaka sasa unaonekana ukiendelea katikati yetu. Tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza kazi hii na hali hii ambayo tumekuwa nayo hata tumeweza kukutana namna hii. Hongereni sana, mmejitokeza, tumefanya kazi ya usafi kwa pamoja na hatimaye tumeenda kuwaona na kuwapongeza wazazi wanawake katika wodi ya mama na mtoto mahali hapa, ambao tumeona jinsi ambavyo wamepokea na kufurahi sana kwa jinsi ambavyo kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais katika kuboresha huduma za afya. Tumepewa taarifa kuhusiana na yule mtoto mwanamke ambaye amejifungua watoto watatu, walifika wakiwa hawajafikisha hata kilo 1000, yani gramu 1000. Walikuwa na gramu 900 na wengine walikuwa na 800, lakini watoto wote watatu mpaka sasa hivi wameshaongezeka, wako vizuri, wanaweza kujitegemea, wameshakuwa na zaidi ya gramu 1000. Kwa sasa hivi kuna mwenye 1300, 1400. Kwa hiyo hali iko vizuri, na tumeona yule mwanamke anavyomshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi pia ya huduma za afya ambazo zimeboreka. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yote ya awamu ya sita, lakini na mashujaa wetu na viongozi wetu kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutuongoza. Tuendelee kuliombea taifa letu, tuendelee kudumisha amani na umoja na uzalendo na mshikamano. Mungu aendelee kutuwezesha. Sawa viongozi? Basi kwa nafasi hii nimkaribishe katibu tawala wetu. Amenipa kibali kwamba niendelee kumaliza. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza na kuwashukuru. Zoezi hili ni endelevu, tulikubaliana, kwa hiyo tunaendelea na shughuli hizo, shughuli za kijamii. Kuna maeneo bado mengine yatahitaji, kwa hiyo wenzetu wengine ambao watahitaji kuendelea sasa hivi, kuna watu ambao wanaendelea na usafi, lakini tunashukuru sana ya, jeshi la polisi pia wako pamoja nasi, jeshi la magereza na vyombo vingine vya usalama, jeshi la akiba. Kwa hiyo kazi inaendelea pamoja na wengine watarudi ofisini kuendelea kutoa huduma, lakini wengine tutaendelea katika kuhakikisha tunawaenzi mashujaa wetu, na zaidi tukikumbuka kazi kubwa ambayo imeendelea kufanywa na viongozi wetu na hata katika kipindi hiki cha awamu ya sita. Mungu ibariki Tanzania, Mungu tubariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Amen.